Tunaposema kwamba maisha ni vipindi na vipindi katika maisha vina mafunzo. Kwa hivyo, kila kipindi cha maisha ambacho mtu anapitia lazima kimpe funzo. Na kama hakina funzo, basi tunaweza tukasema kwamba kupita kwake hapo sio muhimu. Kwa mfano ukiangalia tu shughuli ambazo kila mtu hufanya. Shughuli hizi zinakuwa zimelengwa ili kumfaidi mtu ama kumpa mafunzo jinsi ya kuenenda. Kwa mfano, unaposema tu mkulima awapo shambani pake, labda akilima ama shughuli zozote zile, labda ni upanzi. Kuna mambo mengi ambayo anajifunza. Tuseme kwamba wewe ni mkulima na uko shambani, umeenda kulima au kupanda, au umeenda kutazama mimea yako ambayo ulikuwa umepanda kule. Unapofika kule unapata kwamba kuna vidudu fulani wamevamia shamba lako na wameharibu mimea yako. Utafanya nini? Kwa mfano unaposema viwavi wamevamia mashamba ya watu, wakaharibu mimea na kuleta hasara. Unapoangalia hali kama hiyo, utapata kwamba kama mkulima shupavu unapaswa kutoa mafunzo katika kipindi hicho, katika kitendo hicho. Na baadhi ya mafunzo ambayo unaweza ukapata ni yale ya kuboresha na kufanya kilimo chako kiwe imara, ili hata wakati mwingine kukiwahi kutokea kwamba viwavi wanarudi wapate umejitayarisha vilivyo kupambana nao. Chukulia mfano mwingine kwa mfano, wewe kama mwanafunzi ukiwa darasani una malengo yapi hapo? Na kama umeenda darasani pasi malengo, basi tunaweza tukasema unapoteza muda. Hata labda tuseme ni heri usimame tu na utoroke ama utoke darasani uende, kwa sababu hauwezi ukaingia darasani ukafungua kitabu kuketi chini kumsikiliza mwalimu ikiwa huna matamanio ya maisha, ikiwa huna lile ambalo unakusudia. Na hapo ndipo shida hutokea. Utapata kwamba wanafunzi wengi wanaenda darasani bila msukumo wowote, bila mwelekeo au bila chochote ambacho tuseme kwa mfano mwanafunzi darasani ameenda kujifunza. Wazazi wanajua kwamba mwanafunzi hawapo shuleni ni kusoma, lakini wewe mwanafunzi mwenyewe nia yako sio kusoma. Unaenda darasani, unakaa, unasinzia, au unamwangalia mwalimu kama sinema tu, yale ambaye anasema huyashikilii. Kwa hivyo kuna haja gani kwako kuwa pale? Ndio maana tunasema kipindi anachoishi mtu lazima kimpe mafunzo na lazima kiwe cha kufana au kuwafaidi yeye na jamii. Yeye na jamii ambayo anaishi ndani yake. Kwa hivyo, tunapoangazia maisha, tunaongelea jamii. Tumejengwa katika jamii. Mtu hawezi akajisimamia bila jamii. Na jamii ni kundi la vitu vingi sana, sio tu watu. Jamii ni mila, jamii ni utangamano, jamii ni shughuli, jamii ni nguzo muhimu za maisha ya mwanadamu. Ndiposa tunasema huwezi ukaishi katika maisha ukajiona kwamba wewe u peke yako. Hata pale ambapo unadhani kwamba u peke yako, ukweli uliopo ni kwamba kuna watu wapo pale au kuna watu ambao wamekusukuma ukafika katika kiwango hicho. Kwa hivyo ndugu zangu wapenzi, kila kipindi cha maisha yetu tuhakikishe kwamba kinafana.
Tuhakikishe kwamba kinatupa mafunzo ya kutufanya tuwe ama tuerevuke zaidi, sio suala la kupitisha muda. Na kama ni kupitisha muda, basi na iwe vitengo vingine ambavyo tunavijua vya kupitisha muda. Usije ukajilaumu baadaye kwa kukosa kuimarika sasa hivi. Kwa hivyo tumia sasa kujenga kesho baadaye, ili kuepusha ama kuepukana na lalama za baadaye. Pale ambapo utaanza kusema, kama wewe ni mwanafunzi, utaanza kulaumu wazazi wako, utaanza kulaumu walimu, utaanza kuwalaumu nani nani, kila mahali unataka kuweka lawama kwa makosa ambayo wewe mwenyewe umefanya sasa hivi. Kwa hivyo epuka vikosa vidogo vidogo vya sasa ili baadaye usije ukaangamia. Shukrani.